Ni heshima tosha kwa aliyepoteza maisha kishujaa. Hapa ni kijijini Cheptunoyo katika kaunti ya Baringo. Jamaa na marafiki wamekusanyika hapa kumzika Carlos Arupe, mwanajeshi wa KDF aliyeuawa huko Kulbiyow, Somalia, pale wanamgambo wa Al-Shabaab walipovamia kambi yao. Afisa huyo wa miaka 33 amewaacha watoto wawili na mjane waliomtegemea.
Hutakubali warriors wakae kwa nyumba ama wakuchunge kutoka bedroom. You rather have them huko mbele so that uweze kuzuia makali ya adui. So Carlos Arupe alifanya kazi yake. He is a hero. And therefore sisi kama KDF hatutabanduka.
Huku wanajeshi hao wakiapa kupambana na magaidi hao, baadhi ya viongozi wengine wameonyesha kutofurahia kwao kuhusu wanajeshi wa KDF kubakia Somalia.
Cannot be that within a period of less than 1 year, whole battalions of our armed forces are wiped out. It cannot be.
Saa yetu ya mwisho usituache.
Na katika kaunti ya Meru ni uchungu wa kibinafsi ambao unaweza kuelezwa na familia zilizopoteza jamaa wa pekee. Familia ya marehemu George Muriungi aliye na miaka 40 huko Ruiga wanajua machungu hayo. Ilikuwa ni mara yake ya tatu kwenda Somalia, awali akihudumu chini ya muungano wa Umoja wa Mataifa huko Sudan Kusini.
Actually, we have lost a great son. He has also left a very young family of three children. The oldest is only 8 years old, and the youngest, in fact, 1 year, and the other one is, I think, 2 years.
Familia za wahasiriwa zinatumai kuwa serikali itawapa fidia mapema, kwani waliowategemea sasa hawapo tena. Mohamed Adan, Nipashe Wikendi.